Amber Ray is my friend and that photo we took it in her house. Amber Ray is my friend. If you know Rapudo angekuwa na Amber Ray, mi ndo maybe ningekuwa na yeye. We are very
Dreams are valid.
That's not a dream, it's a reality.
Like for real?
Are you dreaming about that?
Guy.
Huh?
Like for real. Na vile rafiki yako Obinna ameweka nini hapo Kolom.
Obinna ni joker.
Welcome to Planet GIM, where everything is green. My name is Belinda, your host. Na nimepatana na mzee mzima hapa. Nataka niwaletee, awaambie jina yake. In a span of 1 to 2 minutes, awaambie yeye ni nani. So, niko na Tumbili hapa. Tumbili, I want you to talk to my people in a span of 1 or 2 minutes. Mtu mwenye hajaiona Tumbili, amwambie who is Tumbili and everything. Sasa ndo to touch on everything. Juu wewe uko na story mingi za kuongelelewa. I've been looking for you, upatikani, but nimekupata. Tell people is Tumbili, then we can move. So tuanze.
I'll do it in less than a second. I am Tumbili.
Okay, is Tumbili amekataa kuwafafanulia is Tumbili, president of Comedy Africa.
You know, the
You don't have to be humble about who you are. Si ati I'm Tumbili. Give those titles. Ambia watu wewe ni nani.
The reason why is my introductions can't fit a minute or two because I have that Tumbili is big. Like nikianza ku describe description peke yake ya Tumbili, I don't think it can take less than 5 hours just to tell you who I am. And I don't think you have that time just to tell your fans who I am. So briefly, I'm Tapok, the African Prince of Comedy. I'm a content creator, I'm a stand-up comedian, I'm a parent. Apparently, I'm a parent. I'm a boy, I'm a man. Yeah, like niko na vitu mob sana. Yeah. I'm a believer. Yani I'm so much like I'm a package. I'm an entertainer. I'm a creative. I'm script writer. I'm a script writer. I'm a lover. I'm a brother. I'm a son. Yani widely like 5 hours the titles that Tumbili has like ni mob sana. So we ile utakuwa na interest nao niulize ni mi nitajibu, I'll come through for your fans.
Okay.
Yeah. Usishangae mbona naongea kama Davido.
Ah, okay.
Naye juzi akaniambukiza.
Sawa sawa. So To start with Tapok, I've seen you do nini pale theater, Nairobi Theater.
Obiu.
So tell people briefly, hizo your comedy tours. No, they are not comedy tours. Kuna it's something that you have been doing. Umefanya episode sasa ni uko 3.
Yeah, it depends which one, 'cause kama ni Tumbili Unchained ndo tuko ya tatu, we've done two. Within 10 years I've done three, two Tumbili Unchained, which are my one man specials. I've done a couple of comedy tours in different countries. Ile Supreme ni America. I've done a successful American tour. I've done Atlanta. I've done Dallas. I've done New York. I've done Georgia State. I've done Massachusetts. Massachusetts in a city called, the biggest city in Massachusetts is called?
I don't know. I've never been there before.
Yeah, I've done a couple of states in the US. Yeah, I had a 2-year contract, but I just did a couple because I had a small baby who is now 5 years old. She just turned 5 years in May. So there's no way I wanted her to grow up in my absence. So I had to cancel my US tour and come back in 2018. Yeah, so I've done Rwanda, I've done South Africa, I've done Tanzania, I've done South Sudan, I've done Uganda a couple of times. I've toured, I've done Zambia. I'm the only stand-up comedian from Kenya who has done a show, successful show in Zambia. No other Kenyan has done it. Na si ati clients hawakufika bei, walifika bei, but pia walikuwa wanaangalia Content wise, what are you bringing to Zambia? Because Zambia is so precise, lazima uwachekeshe. Zambia ukienda lazima uwachekeshe, usipowachekeshe huwezi toka hiyo nchi. So waliangalia mtu anaweza wachekesha na wakafika bei ya Tumbili. Yeah, so big shout out to Chinglis, Sampa Miles, the mayor of Lusaka. Yeah, they are the people who made sure that Tumbili amefika Zambia na akapiga show na akawachiliwa arudi. A place called bila Yes, like wale wanakuwaga sure they do you know Zambia is not like Uganda, is not like Tanzania.
Bila kukamatwa juu alichekesha vile ilifai. Yeah, I saw watu wakisema Uganda, unasema kitu yenye hata ukisema Kenya watu wachekangi, wanaisha na kicheko.
Wanacheka. It's a place called Mulungushi. It's in Lusaka. And even they have to make sure ile day yenye mayor ako free, ako available, ndio mayor akuje.
Nasikia kama unaweza chekesha watu.
Yes. And the mayor alikuja.
Zambia mnatesa watu.
Zambia is real. I think the countries have gone that are serious with comedy, ile yenye ukiona wameleta mtu, they have done due diligence, wakaona huyu mtu atawachekesha, is Zambia na Rwanda. Because Rwanda they speak in French. English yao si kama ile ya Uganda. Unajua Uganda accent peke yake itakuchekesha. My friend, our president Museveni is very funny. You have to come here and make us laugh. We will always laugh. So unaona, uruke ruke vile Eric Omondi anarukaga from one chair to another na watu wanaisha.
One corner to the other. Wanaisha wanaona hiyo ni kuchekesha.
But the good thing with Uganda is the Uganda and Tanzania they have and Zambia, they have one thing in common. Kuwachekesha, they will bring money on stage. Yeah.
Kenya by this day wana comedian akipewa pesa stage.
Ai, ai, Kenya is vice versa.
Hata strip club wanakataa kupea mademu wakidance siku hizi do.
Ukiona Mkenya anapelekea stripper pesa, anataka tu kushika sehemu zake nyeti.
By the way.
Lazima sijui amspank hivi. Mtu anataka kuspank stripper for one hour alafu ampee chwani.
Aingize ingize huko na hata akiweka ako katikati.
Vute hivi thong yake. Na ampe chwani. Can you imagine? It's so bad. Me, I always feel so bad. Ndio unapataga sometimes I'll just exit that club because I have no control over the stripper. I have no control over the person who is doing that. So I'll just exit because I feel bad. If you go to the US, strip club is a big business.
Cardi B alitoka huko by the way.
Yeah, and they are driving big machines. Unapata stripper anaendesha Dodge. Hapa Kenya hakuna mtu anaendesha Dodge.
By the way.
Dodge yenye iko hapa hata Nairobi ni moja na ni ya Msudi, nilimhost kwa show yangu anaitwa nani, I've forgotten those funny funny South Sudanese names. So the whole point is I've done a couple of tours and
Tumbili, ni cut short.
Yeah.
In those couple of tours zenye umemention, hauja mention Tanzania.
Nimemention.
You've gone to Tanzania?
The last show I did in Tanzania was here in Arusha na tulienda by road. Mimi na Eric Omondi.
Oh.
And it was sold out. Tulikuwa tumeitwa na comedian anaitwa Pilipili. MC Pilipili.
Oh yeah, I know Pilipili, MC Pilipili.
MC Pilipili is my friend. He was doing Arusha Comedy Festival.
Oh.
Na alituita mimi, Eric Omondi na Chipukizi. Yeah.
Juu Wakenya wengi wenye naona wakienda wanaenda Cheka Show.
Hizo time Yeah, Cheka unajua ni ya upcoming fulani anaitwa Koi Mzungu. He's doing an amazing job. Nimeona juzi amepeleka Tom Daktari.
Top Daktari ya.
Yeah.
Kuna time pia Sami Kioko alikuwa ameenda.
Sam Kioko amepeleka
Kena, no.
Nani Butita ameperform huko, Mamito ameperform huko, Hamo ameperform huko, MC Jesse ameperform huko.
Butita, Yeah, sure.
Yeah, unajua the trend they use is kukuleta is when you trend in Kenya. Wao wakuangalia kama unachekesha kwa hawataki kujua kama wewe ni mtu wa clips.
Tanzania inapenda kiki sana.
Kama wewe ni mtu wa clips, funny clips ama wewe ni stand up comedian, they'll just bring you because you are trending. Yeah. And it's good for them, they are in comedy business. Sisi tuko huku comedy industry. That's why you see we have popular stand up comedians who are broke. Yes. Because we are in comedy industry, not comedy business.
Na Kenya art haitambuliki.
Ah, huku unajua ni fan ndo unaona ni ngumu upate fan tukiletewa pesa kwa stage cause mafans ndo tena fan anatakaga tu afford ticket peke yake, akuja kuone akuombe rent, unaget?
Kai, mafans wa Kenya hivyo ndo wanafanya.
Anataka apate ile 500 sasa, na wengine wataingia hata na complimentary.
Akishaingia huko ndani anakupea shida zake zote, ajui wewe ndio kuna shida kama hizo sasa kubwa. Tunafungiwa nyumba huku nje, tunalala nje huku nje, tunalala kwa magari zetu, unaona? So the whole thing is, mafans wa Kenya, please, mimi ningependa, we appreciate your support, but again, learn from others.
Yeah, sure.
Kenya mafans ndo matajiri, lakini unapata Uganda fan maskini amesacrifice pesa yake kidogo akuletee kwa stage kwa sababu umemchekesha. Hataki kujua unalipwa pesa ngapi na mwenye alikuita, but they will add on top of what you are being paid. They will add something on top.
Wakenya it's an habit ya kukua kupe because even in club business ukiwa host wanakuja kukunywa pombe yako, ikiisha bado mshahara yako wanunulie ingine, they never support.
Yes. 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 I don't know, sijui mbona wewe ni mlevi na una pesa.
Not anything against Kenyans, but imagine wamekuja wameketi.
It's so bad. We need to change the game. We need to don't feel bad kutajirisha wasanii, kwa sababu that's why you see wasanii wetu we end up crying.
Yeah, sure.
Kila msanii atakuja kulia, ni vile hatujui time yako ni lini.
By the way, juu wasanii wa Kenya mtu tu fame yake ikiisha kidogo anarudingi na paybill number.
Unaona, kila msanii atakuja kulia siku moja, but hatujuagi ni lini, hatujui Tumbili atalia lini. Unaona, so when you have it, make sure you turn it into your gold. Make the most from it, invest in it.
Yeah.
Unaona, kwa sababu wasanii, mafans wetu, the moment they realize you're making money, you are becoming rich, they try to stop supporting you.
Yeah.
Mafans wetu hawapendi kuona mtu tajiri.
Yeah.
That's why you see when you buy a car,
But nyinyi mkikuwa tajiri mnaanza kuwatukana pale social media ati wewe endelea kucomment negative kwa bedsitter yako, kwa single room yako.
Kwani wana commentiki wako wapi?
Nyinyi ndo hamko humble, ndo maana wa wish the best. Mi sijaiona wasanii rude ka wa Kenya.
No.
Truth be told, Tumbili, hata ukiwapea gig, mtu kukuachia thao, na sasa hiyo umempea gig ya 150K.
You see.
Anaonanga amekusaidia sana, umejisaidia kupiga picha na yeye. Hata ako like, kulikuwa na wasanii wengi, ningechagua huyu. Aki Kenyan artist are not humble.
The thing is when you invite someone for a 150,000 gig na wewe ndio umemuita, sasa anashindwa aje akupee pesa tena ya nini, akupee dhao ya nini? You should be telling them that mimi I was just a mediator. Hiyo ataweza kuachia hata 10K. Mwambie we ni mediator. Wewe si mwenye club, wewe si mwenye shughuli, wewe haulipwi anything, you are benefiting nothing from bringing them. They will appreciate you. Me, I don't think show zote nimepiga hata huko Uganda, mtu aniambie mimi I was just mediating. Unaona, kama nimepewa 10K nitakuachia hata kama ni uthao. Unaona, the other thing is unapataga by the time you booking this artist, ukamwambia tutakulipa 120, by the time anapiga show hiyo 120 inakuwaga imeisha. Kwa akili amepiga hesabu, ako na madeni, ako na rent sijui ya miezi 4. You know we artist tunapataga show moja kubwa in a period of hata 5 months. So unapata madeni zimepangana hivi. By the time unampea 120 ashalipa madeni, sasa amebakisha deni hata ya 30K which is negative now. Sasa tena anataka ingine ya maybe ingine ndio ilipe hizi bills. So sisi wasanii tunalipaga, tunaishi like unapata hata screenshot zenyu kama mapromota tunazituma kwa malandlord. Anaambia landlord ndio hii gig imeingia na alikuwa next week but one, wacha tu niendelee kuishi kwa hii nyumba. Unaona, that's how most artists survive. Wana survive na screenshots. Unaona? There's a time hata mimi nilikuwa nimesota sana, niliweka nini screenshot ya message yangu ya M-Pesa time nilikuwa na do, niliweka kama profile picture. Unaona? Na hata unaweza tumia pia kuchukua nao ka loan kadogo kwa mzee. Ambia bro, cheki manze, kuna time hapa 3 months ago nilikuwa na do. Nitapata do hapa mbele nitakulipa.
Wa Kenya.
Unaona?
Hivyo ndo mnaishi?
Tuna survive hivyo.
Kai.
Ukiona tunaendesha mabima hapa tunalipa polepole 42 months. Unaona? So usifurahi sana bwana.
Poleni, poleni. I always thought wanakuanga na pesa, they are just being mean and stingy, hawataki kupea watu do. But wasanii bado mko na nini, mko na partnership.
No, kama kuna watu
Kama sahi hapa mahali tunashutia, we ndio brand ambassador wa hapa.
Dekodura, hii ni Dekodura.
You guys got partnerships. Kwani hamlipi huko?
Mentality ya Wakenya ni ati for example Dekodura wakishanilipa hiyo pesa na naekaga hivi siitumiagi.
Unaona? I have bills to pay. Unaona? I have kids. They eat daily. Unaona? Wanakula kaa 10K daily. Unaona?
Yeah.
The other brands, Equity Afya, they'll pay me. I have parents. Unaona? Niko na watoto wengi kwa shule, wengine na wasupport. They are not my blood, but I'm supporting them. Kwa sababu utapata kuna mtoto mbright, hakuna ukingojea mtu tajiri akuja achukue ule mtoto amsomeshe, it will never get there.
Yeah.
So you are the tajiri that's supposed to raise that kid.
Yeah.
Asome, akipata job yake arudi kurudisha mkono, up to him. You get? So for us wasanii, yes, utaona mtu na deals hata 100 million za 100 million, but we have bills to pay each and every day.
Yeah.
We feed the streets every day that we don't even post. Unaona?
Yeah.
Tuonyesha DM zetu, mafans wanafungiwa manyumba. Mtu anakuambia kuna ulcers, gas yake imeisha. You have to come through. Unaona? Gas ni pesa ngapi? 2,000. Na wamekuja hata wawili in a day. You see?
Yeah.
Unaona? Umekutana na mafans hapa nje waanze kukuombaomba pesa. Huwezi waambia hauna. Unaona?
Yeah.
You go out dishing money because they are your blessing. Mi upeaga mafans pesa ya bundles hapa nje because they watch me.
Yeah.
That's where I get our money. So there's no way time yangu ikifika ya kusota where I can't afford a meal, mnanitusi.
Yeah.
I was helping back.
Yeah.
Sasa nikianza kutusi mtu ameniomba pesa, si nitakuwa natukanana every hour nitakuwa natukanana because I meet my fans every now and then here.
Sure.
You see? So usituambie mbona we don't invest. We invest. Not every business will give you profits. Unaona? Tumekelea maybe hata milioni 5 kwa biashara, but it's not giving. You see?
Yeah.
Not every business will give you profit. Some will give you, hata Kenya Airways wameinvest but they get losses. They every day wanachonga, wanapunguza workers. You get? So why mimi kama msanii uanze kuniambia hakuinvest time alikuwa na pesa?
Yeah.
We invested, but it's losses we getting.
Yeah.
Unaona? So inataka tu akili kidogo before you comment.
So Tumbili, tulikuwa tumetouch on your comedy and everything, your work base and everything. So sasa nataka turudi to family. You are a father of many and many people wanaonanga una post watoto wengi wanadhani si wako. Can you tell us how many kids you have, how it is being a dad? Then sasa nianze kukuingililia what has been going through social media about family. How many kids do you have?
Hiyo mimi mwenyewe hata sijui.
Ah,
Siwezi kuambia kwa sababu I don't know.
Biological, not hawa wengine wa children's home wenye unalea. I'm saying your blood and flesh.
Hiyo ndo nakujibu. I don't know many I have. I don't know how many kids I have.
How?
Hivyo tu. Sijui.
Kwa nini? Okay, na wale unalea sahii ni wangapi? Since haujui ni wangapi uko nao, the ones that you're taking care of.
Wenye na take care of,
Juu kuna wale tunakuonanga nao kila saa.
Siko sure ni wangapi, but inawalea.
Kuna wale tunakuonanga nao kila saa watatu.
Wewe umehesabu wangapi?
Kuna wale nakuonanga nao kila saa huku, three kids, two, one girl, two girls and one boy. The big boy and girls.
Sasa tuwaka na hiyo namba wewe niona nao hao watatu tuwaka nao wale wewe uona.
Okay. So let's assume sasa uko na watoto watatu. How is it being a dad to them?
I think it's the best feeling for me. Ni kitu mi feel like given a chance to, like nikirudishwa nyuma maybe back in the years, before I had kids, niambiwe now life yako inaanzia hapa, tumerudisha miaka yako nyuma na 15 years. Niende mbele vitu naweza chagua up to now, I think I can't leave my kids out because they make me who I am. They have a very big contribution to who Tumbili is. The hardworking part, the blessings. Like sometimes una lack, but again, pesa inafosiwa kwako, ndio hiyo inatoka tu from nowhere. Yani ni blessings, inavutaga blessings. You know? It makes me go out and hustle because I know there are people who depend on me. Pushes me like hata kitabia, kama kuna mtu anadhani na tabia mbaya, sasa wewe imagine sasa singekuwa na watoi, because pia there are things I have to reconsider. I am a father.
Yes.
So in your tour unasema you had to terminate your contract to come and take care of your kid who was 1 year then. Where was the mother? Why did you have to come? In African world, watoto wanajulikana below 2 years, mtoto ni wa mama, they have to be responsible about their kid. Kazi ya baba ni kutuma pesa na maybe ile kutokea, and ukiwa job, a mother has to understand unawatafutia huko. Why did you have to end your nini urudi?
No, it's not about ati mama yao alikuwa wapi. No, it's me, how I feel like I wanna carry this baby. Nataka ajue mi ndo budake, like you see, kwa huwezi ukiongea na mtu hii video call, huwezi inua hivi simu sasa unabeba mtu, lazima feel the love first hand. That's what I wanted and that's what I've always wanted for my kids. Despite everything that I go through, I always wake up and keep walking because of my kids. Yeah, they're the reasons. Sometimes I feel like kuna vitu vingine kama suicidal zinaniita, but again I look back, I have kids.
Hey, shetani ashinde. You can't be suicidal.
No. No, like with the economy right now, you feel there are people like you have like an extended family depending on you. You have kids in school, you have kids in high school, they are depending on you, you see. You have candidates from four, you see, wanakuangalia, they want, wanakutegemea, unaona. So sometimes you feel like giving up and ukiangalia tu, ukigive up, there's someone who will also give up or ataumia.
Ataumia from your giving up.
Yeah, so you have to keep on walking. Yeah, so and that's my kids. Yeah, they're the ones who keep me on toes.
So Tumbili, watoto wako wote ni wa mama mmoja?
I can't comment on that as long as they are my kids.
Okay. So recently, kumekuwa, not recently, in your life, I've seen it twice or thrice of you complain about gender-based violence. Like, na najua yako si clout because I've seen it, ukuwa umeumizwa and everything. So have you moved on from that toxic relationship ama ulirudi tena?
I can't say I moved on, but I'm not there. Yeah.
Can you comment anything about the violence? What was the cause? What were you doing for you to be?
You see, it's something that I don't want to talk about because it's something that ilishapita. We are in talking terms, you see, for kids. So it's something,
Acha nikuingililie. Hiyo siku ndio violence yako itokee. Mlikuwa na event captains event nilikuwa nimewapea na Obinna.
yeah.
Then you guys came and ikakuwa ati story ilikuwa juu ya Moraa. Ilikuwa ni ukweli? Ati this waitress anaitwa Moraa alikuja akakuhug, ikakuwa so deep and then things tables turned. Does it mean that your partner doesn't understand that you're in entertainment and such things happen? Uko na macrush, uko na watu wanakufuatafuata ama?
I can say that one contributed, but again, issues ni mingi sana that maybe one day, one time we're gonna talk about. But I can say that one contributed. But again, Tumbili is someone who I've done clubs for right now about going 13 years now. Yeah, because I started doing clubs like when clubs were active in the CBD.
Because mi nikikujua, by the way, I knew you through, nilikupata Captains, nilikujulia Pewe Club.
Yeah, a Captaincy ni ya juzi. Captaincy imefunguliwa I think last year but one, yeah, 2021.
2021 time ya nini? Ah, ya COVID.
2011, 2012, we are doing clubs.
Kwani how old are you?
Tribeca.
I'm always thinking uko 25. We mzee, uko na miaka ngapi?
I was 25 years ago.
Wow.
Yeah, I was 25, miaka mingi. Wewe unajua umekuwa kukiwa na clubs kama 100 Tao. When people are partying in Tao, wachana siku hizi watu wanapati huku nje nje kwa mitaani huku. You see,
Time kulikuwa na Tribeca.
Tribeca, we used to have Mojos, we used to have Mojos on Wednesdays, we used to have Tribeca on Sundays, iClub on Saturdays, Betty's, I don't know when.
Mojos ama sijui ni
We used to have Hypnotica, we used to have like so many clubs.
Space.
We used to have like 100 clubs and we used to perform in all of them within a week. Na tulikuwa tunalipwa I think 200 shillings per performance with Fred Omondi alikuwa anatupea 200. You see?
So we kwa clubs hizo miaka zote, I'm expecting your partner kuwa anajua that's the lifestyle. So kwa nini Ile nini, gruesome.
You see, When relationship is very funny, when you are still courting or dating, it's easier for someone to understand you.
People pretend.
Like ku understand we ni mlevi, we ni nini, wewe ni dancer usugoga mademu, we ni stripper. But the moment now you give in, like you give in fully, like now you're not dating, umeconfirm now sisi we are together. Unaona? That's when one of the partners will start correcting your mistakes, the thing that they think they are mistakes. Ya kuanza kuambia unakunywa mbona, unaona wewe unakuwaga mlevi tu, unaona wewe mbona wewe ni stripper, mimi hii job yako ya stripping wacha. And hiyo stripping hapo ndio alikupata. You get? So it's high time relationships, unaona, I admire people like Nameless and Wahu.
Yeah, sure.
These people, utaona Nameless ana perform, dem atakuja stage amrombose. Videos will leak, pictures will leak, and Wahu atasema kitu cause she knows this is what the husband has been doing for the longest.
Na ndio inawalisha.
As long as As long as hakutoka na yeye, this is because mimi, I get crazy when I get on stage. I have to entertain these people. I don't think about someone who I left home akilala anangoja nimletee unga. We relax, nipeleke hii unga. Unaona? As long as I'm not taking it elsewhere, I'm heading it to your place. I'm heading it to my house where you are. Wacha kuni correct. Kwa sababu pia club, wewe kama promoter utaanza kuniambia, "Oh, Tumbili leo haukuwa na vibe." Unaona? Na mimi nalipokuwa na vibe.
Yeah. Sure.
You see, I have to hype these ladies. I have to like nirombose nifanye nini as long as I'm not going with them anywhere. But ukianza wewe, you are now the angel who is now like ulienda na huyo dem. Nilienda na huyo dem saa ngapi? Na nilifika kwa nyumba saa 9 na nilitoka show saa 8 na nusu. You see?
Yeah.
Maybe you will only do that if you are not interested with the relationship. And utafute daktari huko.
Yeah.
Unaona? Daktari pia wanaendaga night shift, you will start kulialia ati, "Oh, sijui jana ulikuwa wapi."
Yeah.
You see, doctors have shifts. Me have been, you know, me nilifanya microbiology.
Yeah.
I'm a microbiologist professional. Nimefanya KNH, nimefanya Russia in nini, Kisumu. You see? So kuna hizo night shift nini nini, you have to be at work. So relationship is all about understanding. There are people in relationship where the woman is a prostitute and the man understands.
Yeah.
You see, why? Because ulimpata hiyo, at first you came as a client, uka fall in love, na muka exchange. Now she's, you know, there are prostitutes who are very faithful to their relationship.
How can you be a prostitute and be faithful? Ama what do you mean by prostitute?
No, like ile tu ni job. Unaona?
Uh-huh.
Hakuna mtu anakula ya bure. Kama kuna mtu anakula ya bure, that's cheating now.
Oh.
You see? Una get?
Yeah.
But there is a prostitute who is very, very faithful to their men.
Yeah.
And the man understands, like my wife right now, there's someone who is on top of her, but she's making money.
Yeah.
You see? So it's all about understanding. Unaona?
Yeah.
Relationship za Kenya mostly zinavunjwa na misunderstanding mingi.
Sure. Ama watu kuwa in different pages of life.
No, that's what I call misunderstanding.
Yeah.
You see, like utaona Belinda hapa ni mrembo. Uta approach Belinda umwambie, "Belinda, mimi nakupenda nini nini." Umempendea urembo. The moment Belinda will give in to now being with you, now you start knowing Belinda's characters. Unajua Belinda ni mtu violent. Unajua Belinda ni mtu like anapenda kuparty a lot.
Yeah.
But wewe kitu ilikuvuruta kwa Belinda ni nini? Urembo. But you didn't know that Belinda's character anapenda kusherehe. She loves spending her bigger circle of friends ni wanaume, but they do nothing with her. Now you start having problems with Belinda's male friends.
Yeah.
You see, so relationship is all about understanding.
Sure.
And mimi by the way, hata kama umeniona mimi ni mrembo, mimi Belinda, mabeshte wangu wengi ni mandume. You have a problem with that? Aseme, "I don't have a problem." Ama aseme, "I have a problem with that." Then umwambie, mimi I can't change my circle of friends. My friends must remain the male friends. So mimi, if you have a problem with that, me I'm not interested with you. Unaona? It's all about kuelewana.
Yeah. Communication and understanding.
There are women who are in relationships and they understand their men Cheat.
Yeah. Yeah.
Na wako comfortable, they are enjoying their relationship as long as ile respect haitavunjwa.
Yeah.
That I have my friend in the US anaitwa Michael Blackson. How his wife knows huyu jamaa akiendaga show lazima apigane nje. Unaona, lazima. And the woman came to get used to that. That mimi, I love this guy. Despite this, this is something this guy can't change, and I can't change him. But I love him. Mimi sita cheat kama yeye. I know he cheats, but me, I'm good with.
With him.
Yeah. So it's all about understanding each other.
Okay, Tumbili, bado tuko hapo kwa family. You love your kids so much and everything. Decision yenye umechukua ya kuishi kwa gari, umeacha watoto wakiishi wapi? Basing a fact umesema ati uli cancel job ukuje ukae na watoto, ukuwe unawabeba, unafurahia. So unawabeba mchana, usiku unawadump wapi? Juu hulali na wao pale kwa gari.
You know, people do misunderstand that. First of all, people misunderstood being homeless and being broke. Those are two different things. Kuna tu mtu amechagua yeye, this is the life I want to live. See, my kids have a house, they live with their mother. Unaona? And I just, mi nalipa rents. I pay like, I think three rents. You see? So, watu wasianze kudig so much. Unaona? Me, I live.
Na wewe kulala kwa gari yako.
Hata si ati nalalaga, natuliaga tu.
Mi nimeona hiyo gari Tumbili iko na duvet na iko na pillow. Si nimetoka hapo, iko na duvet by the way. Iko na pillow, iko na mafuta, iko na Colgate na nguo ziko kwa boot. That means unaishi hapo.
Na sutru ya kuoga.
Yeah, na unaogea wapi na hakuna maji kwa gari?
The thing is, mimi, you know, I'm a very busy person. And sometimes, si ati mimi nalalaga pale. It's only that most of the time, I spend most of my time away from home. That's why I have such tough, like, nitulie kidogo hapa ndani, nitulie tu. Kutulia na kulala, they are two different things.
Yeah.
Unaona? I have friends who I can go and spend my time in their houses. You see, if I'm at all, I'm homeless. You get my point?
Yeah.
So I don't see the problem where people should be yapping, "Oh, he's broke, he's homeless." Yo, me, I'm very sure out of the people who are yapping, I live better life than them. Una get? Yeah. So mimi ni kuchagua, nimechagua niishi vile ambavyo naishi. Yeah. What if I'm saving the money from my rent?
Ujenge nyumba.
Nijenge nyumba.
Yeah.
Yeah.
Sure. Does it mean, guy, why are you paying three rents?
No, yeah, because you know, Tumbili is a family person. Yeah. I have brothers, I have sisters, I have parents, I have my kids, I have me, I have so many people who depend on me. So they have to come through if at all I'm in a position.
But you are spending good time with your kids. Kukaa kwa gari na wao kuishi home doesn't mean umewatenga.
No, I don't like spend my time with my
I am a good follower of you na sijaona ukipost watoto of late. Did you choose that utakuwa unashinda kuwaweka kwa media tena?
No, niko busy, but there are so many videos. Hata leo nimewa drop shule. Yeah. I dropped them to school today. Hata I didn't wait ati basi yao iwakujie. I dropped them to school. Because at that time at least we get time to bond, tufanye nini, yani tubonge. Because I don't know maybe when they're gonna see me again. You see. So every time I get free time, I have to, hata kama niko Kapenguria, I have to drive all the way and come and spend at least a minute with my kids.
So kuna parking specific unalipia hiyo gari yako ama where do you park for you to sleep?
No, why do people say I live like I live in my car? I can park anywhere. I can park anywhere. Naweza kuja hata kwa apartment yenu ni park hapo na nitulie hapo. Asubuhi ikifika nitoke. Unaona? You get the point? Yeah.
Juzi Amber Ray ameachana na bwana yake and then you posted a photo of you and her. What were you insinuating ama ulikuwa unamaanisha nini? Because haukuweka caption, uliacha watu waiongelele. What was the point of it all? Ama ni
Ile tu uchokozi tu. Amber Ray is my friend and that photo we took it in her house. Amber Ray is my friend. If you know Rapudo angekuwa na Amber Ray, mi ndo maybe ningekuwa na yeye. We are very
Dreams are valid.
That's not a dream, it's a reality.
Like for real?
Are you dreaming about that?
Guy.
Huh?
Like for real. Na vile rafiki yako Obinna ameweka nini hapo Kolom?
Ah, Obinna ni joker.
Wewe uko serious?
Obinna ni joker. Mimi si ati I'm interested with her.
Hata wewe ni joker. Yes, sasa Amber Ray atakuchukua aje serious?
Mimi
Hakuna comedian yuko serious.
sasa ni yeye aamue. Sasa that's why you people hata mkiingia kwa relationship na comedian mnaonaga tu ni joke. So we're gonna take it the way you want. We're gonna take you as a joke the way you want. Na comedians ndo wanapenda vizuri. Kama kuna watu wanapenda vizuri, comedians. Kwa sababu kwanza atakupenda, utadhani ni jokes, mmegonga mwaka moja.
Nyinyi mnachekesha kila mtu.
Ukidhani ni jokes, miaka ya pili.
But that's what you are doing with every other person.
Ukidhani ni jokes, mimba.
Jokes, jokes, jokes.
Unaona? Ukidhani ni jokes, baby shower. Unaona? Hata tunakusurprise, unaanza kucheka, unacheka nini?
Jokes and
Unaona? So big up to nani Rapudo for winning that slot. Unaona?
But right now there are claims that hawako together ama ni clout chasing. Actually, by then nilicomment Nairobi Gossip and people liked it sana. Hiyo comment nikasema hiyo kizungu ni ya Rapudo. And then jana kwa Edgar Obare, when Amber Ray was taking a video at home, tuliona kivuli ya Rapudo hapo.
Yes.
Are those people still together?
Oh, ile ilikuwa kwa glass.
Wako together ama wanatupima? Juu wewe unamcongratulate.
I don't know if they are still together. I don't know if it was clout, but whatever it is, yeah? Wacha wafanye.
But if it's clout, that is too low of them ku clout chase na gender based violence.
Yeah.
Because kuna watu kaa wewe wengine wamepitia and it is not something to joke about.
But I don't know Rapudo that much, but ile kidogo nimemcheki, I don't think Rapudo is a violent person. Maybe tu alijaribu kumsaidia Amber Ray akijaribu kujiua akamzuia. Kwa sababu pia Amber Ray anakaa mtu suicidal sana, anakaa mtu naweza mkataa anze atake kujiua.
Really?
Nimpende tu sasa kama favor ndiye aendelee kuishi. Unaona? So sidhani Rapudo is a violent person. Si ati namtetea, but
Ama tuseme tu mapenzi ya Wajaluo inachanganya sana.
Sometimes women expect much from someone when they judge them with what they hear, with rumors. Especially mtu ameingia kwa mahusiano na rumors, ati Wajaluo treat madem vizuri. Sasa unaingia tu kwa mahusiano na Mjaluo.
Ai, mtu anabuy wig ya 420K hiyo ni hey.
No, wig ni wig. Mimi hata siangaliagi price.
Ama tajiri pesa imeisha. Eh?
Siangaliagi price. Wig ni wig. Unaona? Wig ni wig. Kama alifika bei ya 420, sidhani hiyo wig iko na nini ndio ikuwe 420. Unaona? But whatever they are doing, let them have fun. Yes, let them enjoy. Kama ni ilikuwa ni violence, nawatakia manzee ni kitu stop. Kama ni clout, wacha wajibambe. Whatever it was, kama wameachana, wacha wa solve issue zao, waone vile wanaweza co-parent, cause mtoi sijui hajagonga hata mwaka. Whatever it is, let them enjoy. Yes. Kama ni vita, me I don't support GBV at all cost, ikuwe ni ndume, ikuwe ni dema amepigana. Yeah.
So Tumbili, hii show yetu inaitwa The Breakthrough Point. As we are winding up, I want you to tell my fans at what point did you know milango imefunguka, because you've been in the industry for over 13 years vile umeniambia. And I'm so sure hii industry iko na ups and down, kuna pick up point, kuna kushuka. At what point Tumbili alikuja akaingia kwa masikio za watu na usanii ikaanza kukupea do? Of course kuna hii usanii ya unafanya clubs, kuna do unapata thao 2,000. At what point breakthrough imeingia, Tumbili ameweza kuafford kulea watoto, kununua gari, kulipa rents tatu, kusupport wazazi nyumbani, mandugu and everything? Which was your breakthrough point, or at which point of life did God come through for you?
I can say as long as I've been living, God has been coming through for me every day. And that's something that I can't debate about.
Sure.
I really appreciate God vitu amenifanyia. Ni ile tu tunaombaga sana tupatane na God tumu appreciate in person, yani ndio huyu hapa, ushake hands zake umwambie manze, shukran sana for this far. You see. But Tumbili, mi nimekuwa mtu, I can say nimekuwa na rise and falls, rise and falls, up and downs, up and downs. There are times that you feel like now this is the time.
This is the time. Like back in 2014, I was so famous at the University of Nairobi. I was hosting every gig at the University of Nairobi because I was a second year student there. I joined in 2013. So umejulikana, ukuwe ni show ya Kisumu, bora tu ni UoN, wewe ndo unaipiga ukosi 10,000 yako fulani, you see. So then after that kidogo vitu zimeenda chini kwa sababu pia you have to balance with books. Again, come 2017 umepata gig ya US, a 2-year contract. You feel like now this is the time, this is the time, you see. And in the long run you're also doing your shows. Nilikuwa nafanya stand up comedy zangu, The Most Wanted, the campus tour, campus comedy show, Tumbili Unchained, YOLO, You Only Laugh Once, Most Wanted Comedy Night, and I've done over, I don't know, 20 types of shows. Until latest nilifanya pia Laugh for Charity. Nimefanya yani nimefanya show mingi. Excess Love, which is always like a Valentine comedy special. Excess Love, yeah. Latest nini, Who's Laughing Now, which was a sold out show.
Yeah, sure.
And the profits I bought my Beamer with. So every time you feel like this is the time, but again una lose control kidogo, unarudi chini. But hizi unajua sasa lately pia stories za YouTube, pia content creation pia imecome through.
Kwanza your YouTube imegrow. Like I remember 2021 umeanza hiyo channel ni 2022?
Yeah. No. My channel nilianza 2013.
Celebrity Ride. Juu hii Celebrity Ride ndo imeinua sana.
Ni ya juzi 2021.
Hiyo Celebrity Ride ndo hata ulitoa wapi hiyo idea ya Celebrity Ride? Imeigroisha faster than from 20K, 60K, sasa uko over 100K.
Yeah. Me, kitu funny, me I don't look at how many subscribers I have because I noticed there are people who just subscribe because you told them. So me, I let the people wanna subscribe, they subscribe. Because ukiambia mtu subscribe, they will subscribe, but again they are not a fan of what you are doing. So wacha wale mafans wenyewe wa subscribe wenyewe because they love what you do. So Celebrate came through because number one, me I love cars. That's why I am collecting cars. Na sasa niko na magari tatu. I'm collecting cars. I have the Subaru, I have the Lancer, I have the BMW. But my first car ilikuwa Mazda 323, a manual car which I bought when I came back from the US. Unaona? But I sold it in 2021 for 90K. So it was just, yeah,
Why 90K? Why 90K? Ama time ya COVID ulikuwa umefinywa?
I was broke. COVID was normal. So unaona tu the only thing yenye ikusaidia hapa ni hii gari. Kwa hakuna do ya mafuta, hakuna nini, and the kids wana need kudishi. So my love for the idea of Celebrate ilikam, I think I did three tests. Nilifanya na Obinna when he bought the nini, the Lexus, yeah, the RX 450.
Lexus, yeah.
Then I did with MC Tricky when he had the Crown, the black Crown. Right now I think he's driving the ile Lexus kama hiyo Obinna alikuwa nayo. Then Mungai wakabuy Crown pia.
Crown pia.
Yeah, so Butita was driving them, nika record tu vitu nikaweka YouTube. So nikaona wase wanapenda kuona madinga za master. That's when I decided to do Celebrate. I came up with the name Celebrate. Yeah. Nikaanza ku reach out wasanii, wengine wanakataa, wengine wananizungusha, wengine wananizungusha mpaka saa hii. But I never give up. Mimi nakuwaga very, very patient. Mkiniambia hata tufanye 2050, sijui hata kama nitakuwa just a very
But you're very patient. I remember well, first time nimekwambia we met at Captains. So that night show didn't go so well. Na ukaenda home ukiwa mad because you didn't make the money that you were expecting. So the other time that I'm giving you a show, ile rate card ulinipiga, I was like, that's growth. From show kutoenda fiti uende home bila do na hiyo rate card, that's growth.
The funny thing is, mi ninakuwaga nimejiaminia from day one. So if I can't lie to you, the rate card that I was using when I was an upcoming is the same rate card I'm using now.
Like mimi nilikuwa nimejiaminia toka kitambo, au nijui, yes, but unanitaka. So wewe fika bei. Unaona? So una nego, unapata mtu hata nimempiga cause I went to the US, nobody knew me. Na nilienda huko na rate card ya $2000. I was being paid $2000 per 30 minutes performance. And I was an upcoming in 2017. Not so many people knew me. And your rate card nilikuwa natumia. That is the same rate card I use now. Una get?
Yes.
So ni ile kujiaminia, you set standards for the future.
Na by then nilijaribu kunegotiate, ulikataa kushuka na ukaniambia skip skip, na ukatafuta show club zingine ukapiga, ndio saa nikaona enyewe wacha niite Tumbili sasa.
No, sometimes You know me, right now ndo sifanyi clubs. Not that much. Like I'm not. Kitambo I used to do even three night clubs, three clubs a night. Unapata ziko different worlds apart. Tunaenda Bubbles Naivasha, tuko na Gilgil na tuko na Nairobi. Na sasa hizo una moti. Unaona? Kitambo connect to NK, ufike Naivasha umalize tena ungojee gari ya usiku yenye inaenda hivi ushuke Gilgil tena urudi Kanairo. By the time unarudi ni 6 in the morning. Show ziliisha 4 am. Sasa umepigwa masimu, umezungusha promoter nini nini kwa sababu huna moti. Na wase walikuwa na moti hizo time pia hawawezi kupeleka. Unaona, though fuel ilikuwa very cheap. Ilikuwa kujiaminia. We used to do sometimes even we, like daily we used to have gigs. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday from 2013, by the way. We used to do gigs. Unaona, ilikuwa kujiaminia kitambo that you can do it. Na comedy shows a club, not everybody could do it. Ungeenda pale Churchill Show, comedian akuchekeshe, umuite kuperform club, hawezi. Unaona, it needs skills, it needs ujanja. Huwezi piga jokes za watu wako sober ukuje kuchekesha mlevi hapa, atakupiga chupa.
But the comedians wenye wanaitangwa club ni kiasi sana comedians, yeah. So Tumbili, as we are winding up, just a word of encouragement to student yote. Umesema ulikuwa UoN microbiology, your parent taking you to school, alijua kuna daktari kwa nyumba, they never expected at any point of life utakuwa in this comedy industry, in this content creation. Encourage student ako pale anasoma, akikosa job, what they could do, just a word of encouragement, waendelee na masomo wamalize. I know you finished your school, pia mi nilimaliza, but we found ourselves in the streets of Nairobi tukitafuta pesa. So just a word of encouragement kwa watu because maze students wana give up, suicide levels, drug addiction ziko juu sana. Word of encouragement to them as we wind up.
And first of all naweza ambia wale mapeo wako hapo nje, usiwahi ona ume lose kupeleka mtoi shule asome kitu alafu akaenda kwa kitu ingine. The world we living right now is all about happiness. Unaona? Let your kid do what they are happy doing, they are comfortable doing. That's why unaona hata msee ako na degree yake fulani na ni makanga, cause inamfurahisha ile kugonga gari, kuita watu waingie, inamfurahisha sana, and they are paying their bills with that.
Sure. Sana. Yeah. Na makanga analipa by up to 1500 a day, which is 45K a month.
Yes, that's a lot, that's a lot.
Yeah.
So mimi at first my dad had an issue, but later nikimshow that I'm making this quick money. Like nikitaka tu na naweza pigia Belinda nimwambie yeye nadai kuperform pale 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 aniorganizie, but ningekuwa doki huwezi lazimisha mtu akuwe mgonjwa na mtibu.
Sure.
There are times doctors don't have patience. Like kila mtu amekula apple. Unaona? An apple a day keep the doctor away.
Keeps the doctor away.
Unaona?
Yeah, sure.
Kila mtu amekula apple. Then mimi hata sijai regret ati I did microbiology na niko away from the medical industry.
Sure.
Wanasema laughter is the best medicine.
Oh, so you're still in the medicine industry.
Unaona? Yeah. Bado nawapea madawa.
Hizi vitu zako inatoanga wapi? Juu wewe unaishi kwa comment section.
Yeah.
Nairobi gossip na hizo vitu zako, hizo comments zinaingiana kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hizo laughter medicine and all.
You know me, I was born a genius. I taught maths the whole Form 4 syllabus when I was a Form 4 student. The whole syllabus from page 1, pale from introduction, mpaka pale kwa by.
Hapo nyuma kwa cover.
Wewe ulikuwa umejulia wapi?
Na nilikuwa najifunza.
Oh.
Najifunza na nafunza watu, najifunza usiku, nafunza watu asubuhi during the day.
Na mwalimu wa math alikulipa?
Hakuwahi kanyaga class yetu, hakuwahi kanyaga class ya form 4, hakuwahi. And hakuna vile ningefunza watu maths waelewe na mimi nipate grade ingine apart from a clean A.
Yeah.
Nilimalizaga ile exam ya 2.5 hours, ilikuwaga 2.5.
Sure.
Nilimaliza na I think 1 hour plus some minutes. Yeah, unaona. So me wanna tell people, just do be happy. But as long as you are doing things to be happy, don't do things before because people are doing it.
Yeah.
So Tumbili is driving a Beamer because he's a content creator. And think for yourself that you can be a content creator and also drive the Beamer.
Yeah.
Kuna watu inawaramba. Mimi pia nishaijaribu kufanya kitu na niona jamaa anajirusha rusha hivi acrobatics nini na anarushiwa pesa. Kajaribu hiyo kitu.
Kavunjika mgongo.
Karibu ni dedi. Karibu ni dedi. Just create your own happiness. Don't judge. Be happy for others. In everything you do, never try to bring anybody down. Ikiwa wanakushinda kiasi gani. Me, there are people that used me as a ladder and they are up there, huko juu.
Yeah.
They are millionaires.
Sure.
Unaona? And I'm happy for them. I know my time is coming.
Yeah.
Always believe. Usikuje useme, "Oh, alinitumia." No. God's time is always the best.
Sure.
Take your time. Si tumekuwa kwa hii game for like 13 years now. There are time we felt like giving up because hatukuwa, tulikuwa tunaenda hata club. Saa hizo umepiga show ya Tuesday, club inalipananga Saturday.
Yeah.
Hauna hata fare ya kwenda show ya kesho yenye iko different place.
Yeah.
But you have to be patient mpaka saa tu ifike ndio ulipe pesa yako. Unaona?
Yeah.
You wait. There's something called waiting. You have no control of how you wanna live. You can just contribute to how you want to live.
Yeah.
Unaona? You can, wewe Belinda huwezi sema mimi leo nataka kuwa milionea.
Yeah. Yeah.
Unaona?
You have to work towards it.
Na ukuwe, you can't say it. You can only say it, but it can't happen until you contribute.
Yeah.
Tutaona unasema unataka kuwa millionaire, but what are you doing to make you a millionaire?
Yeah, you have to work towards being a millionaire.
Yes.
Yeah.
So it's all about patience. Unaona? It's all about patience. There are even people that we started with, some wameona kwenye tumefika, we are driving them, they are still in the ghetto. But I always tell them, bro, I was there with you. It's all about time. The time difference.
Yeah.
Unaona? Leo ni mimi, tomorrow it's you. So be patient, your time is coming. It might be kesho, it might be in 10 years, it might be 20 years, it might be 30 years, but it will happen.
But Tumbili, kuna watu hiyo time ifikangi. You've seen people who just die poor.
Do you know why sometimes God can't bless everybody?
Yeah.
You see, lazima kuwe na mtu ako nayo na mtu ana, ndio ecosystem ibalance.
Yeah.
Unaona?
Oh.
Right now, everybody wakes up. Most people, they want to drive.
Yeah.
Most people want to have houses.
Yeah.
Sai kila mtu akakuwa na nyumba. Sai kila mtu akuwe na nyumba. First of all, do we have that space for everybody to have their own house?
No.
Will we have landlords?
No.
Where will they eat? Wale macaretaker wote wataenda wapi?
Yeah. But then, yeah.
Unaona? The system has to balance. We have roads for the 45 million people to have vehicles.
No.
Lazima kuwe na matatu kwa barabara, wale makanga wakule, madereva wakule.
Yeah. Yeah. Yeah.
God will never bless each and every. God blesses everybody, but he will never bless you the way you want.
Yeah.
Unaona? Kuna wale watu wanaombea magari, wanapewa hata baiskeli, wanapewa nguvu za kutembea. Unaona? He has to bless you in different ways. He can never bless you the way you want.
Sure.
That way you see, unaweza ombea nyumba in so many ways, many years, but God will just bless you with money to pay the rent.
Yeah.
Unaona? Hutawahi fungiwa nyumba, but again you will never have your own house. Unaona? So we are dealing with God and never doubt God.
Let's just be grateful for whatsoever He provides.
Yes, yes.
Yeah.
God akisema, what inspires me as a stand-up comedian, I went to the US and the bigger population of stand-up comedians In the US are old. Not like us in Kenya. We believe that kuna age fulani ukifika atiacha utoto. No, in the US unapata mtu hata ako 80 na bado anapiga stand up. Unaona? Akina Chris Rock, they are old, they are 50 plus. Unaona? Dave Chappelle, they are old. Akina Steve Harvey, they are old, they are still doing stand up. Hapa Kenya sasa tunaanza kuambia Eric Omondi, awe bro, retire, imetosha.
Achia watu wengine industry.
Wacha utoto bana, wachia wengine, you see.
Yeah. Yeah.
No, there is no time, hakuna age limit ya kitu yote.
Yeah.
Unaona? You can just take a rest, but you can still be there. Churchill bado anaweza fika hata 100, bado ana control Churchill Show.
Yeah.
Unaona? So God's time is always the best. Never give up in anything. Mimi naambiaga msee, before you give up, always ask yourself why you started.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Na mimi mwenyewe najiencouragingi. Mtu atakuja niambie, mbona ufanyi kama nani? Mbona ufanyi kama nani? Mbona ufanyi kama nani? Ambiaga, I don't do what people do. People do what I do.
Yeah.
Unaona? Because mimi Tumbili is self-made.
You're the original. Yeah.
By self-made, I mean I inspired, I pushed my fans to support me. Nobody took me, no.
No, no connections, no nothing.
Hakuna handouts. Unaona? It was me.
Yeah.
I was going for auditions. I was being turned down. And boy, you're not funny. The same same jokes, I was using them for my shows. Na watu walikuwa wanacheka.
Yeah. Yeah.
Nikaona the problem is not my jokes. Unaona?
Yeah.
The problem is not my joke. It's not that I'm not funny. The thing is, God wants me to have my own shows.
Yeah.
And that's what I did. Hizo ndo zilinipeleka hizi manchi zote nimetembea.
Sure.
Unaona?
Yeah.
Sometimes unaweza kuwa unazunguka, una drop ma CV kwa mahoteli, una drop ma CV kwa ma media houses, unataka kuwa mwanahabari na unakataliwa, but umewatumia videos mpaka ukitangaza habari na kizungu yako yenye hata hakuna mtu amewahi ona na unanyimwa kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's a signal. Start your own thing. YouTube now imekuja.
Yeah.
Create your platform.
Sure.
Start your own online TV. It will take you less than a month and you have the numbers, people will love you.
Yeah.
Anza kibanda yako ya kuuza kahawa pale, chai polepole, utaongeza nyama, uongeze madondo. Boom, it's a big hotel.
So it's all about starting. Just start.
Yes, just chat. Naona mimi nilikuwa naenda auditions every time I was being turned down. Naambiwa no, no, no.
Carnival unashinda hapo piga manini.
Yeah. And I was walking to Carnival from my hostel to Carnival from UN Hall 8, Prefab 8 room 13, ilikuwa karibu na choo. The next door after Prefab 8 room 13, it was a toilet. Nani, it's a space of like 30 centimeters. Unaona? I was walking to auditions na naambiwa huko nope.
Na uko fani una walk tena mpaka shule.
On a Tuesday unarudi tena. Saizi unajua umefanya nini? You've sacrificed your classes. Unaona? Na zingine hata ni lab. Na lab haiko inarudiwa. Na lecturer hawezi rudia kitu yote. Saizi umesacrifice, umeenda auditions, umekataliwa na ulisare daro huko. Unaona?
A human being's no is not God's no.
Yeah.
Yeah.
Until God says no.
Yeah.
Unaona? You take it serious, but binadamu tu binadamu akwambie no. You see?
Wakikwambia you go do it and come back with screenshots.
Yes.
Unaifanya twice and bigger.
Yeah, they used to tell me, go and work on this. Karibu ichekeshe, go and work on it. Nienda na ipimp tena vizuri, narudi nao next week, ama narudi nao the following day.
Unaambiwa huyu angeipiga ingeingia fiti.
Yeah. Yeah, you see. So it's something that I felt like, yo, this is not my platform. Maybe let me start my own platform. And my platform created so many opportunities to so many stand-up comedians.
Yeah.
Some of them, hii show yetu ya KBC Comedy Arena started as my platform at the University of Nairobi.
Yeah.
Nimecreate akina nani?
Yeah.
Akina Tom Daktari started from there.
Yeah.
Sami Kioko started from there.
Yeah.
Nasra started from there.
Yeah.
Wi-Fi comedian started from there.
Yeah.
Cartoon comedian. So many people.
Yeah.
People just saw them on Churchill Show and they were like, yo, this new kid. No, he or she wasn't a new kid.
Yeah.
They started from somewhere.
Yeah.
Yeah. So sometimes you might be forcing, una force, una force, una force. Unataka uwakie Citizen, unataka uwakie CNN.
Yeah.
But you have everything that CNN wants, but haupewi chance.
Yeah.
It should be an alert to you that, yo, start your own CNN. Yes.
And that way it'll grow and you'll create opportunity for others.
Yeah, pole pole. CNN was never grow nini, never grew with one day.
Rome was never built in a day.
Huwezi anza tu TV leo kwa ni brand na ishike leo. No.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So start. It may take even 10 years, but you will know the day it will like ita boom.
Ita blow up.
Unaona? Utaona zile 10 years zilikuwa worth it.
Yeah.
Unaona? If you sit down with people like SK Macharia, they will tell you how they started Royal Media.
Sure.
Unaona? Hizi ma Standard, they will tell you. It's a long story. They started from a room with only one presenter. And right now, they are big. Unaona? They have programs all over. Multi-million media house.
Yeah.
Unaona? So everything is all about starting.
Yeah.
Sometimes I feel watu wanakuja kwa DM yangu wananiambia, "Oh, Tumbili, mimi nataka kuwa cameraman wako. Tumbili, nipe show kwa nikutangazia kwa channel yako." No, how about you start your own, you start from somewhere and you make more money than mimi ningekulipa.
Yeah. Sure.
Because utakuja kwangu mimi nikupe hata 10K, 5K, 20K.
Yeah.
Unaona? But you can make maybe hata 500, you can even make more than me.
Sure.
You just have to be patient.
And believe in yourself.
Yeah.
Tumbili, it was nice having you. So as we wind up, nataka tuambie where we are at. We are at one of the businesses zenye Tumbili will advertise. Then you subscribe to our YouTube channel, Planet GIM TV and Tumbili TV.
Yeah.
So Tumbili, where are we?
So right now here we are at Decodura, or we call it Paint Hub. It's a place where we deal with paints, any color. Ukitaka hata colorless iko. Colorless iko. We deal with rangi poa sana za exterior, interior, iko ni floors. Unaona hata hii floor imepakwa rangi and it's water resistant.
Yeah.
Ushaona rangi inapakwa kwa floor na haitoki.
Sijawahi.
They are dust free, they are water resistant, they don't peel off.
Yeah.
Unajua kuna zile rangi una nini zinapakwa alafu kuna inaweza peel off.
Inatoka. Yeah. Sure.
For these ones ni poa sana za nini, they don't peel off, like ni poa sana, like akishika vumbi una wipe tu.
Yeah.
Yeah, so they are good. Yeah, we are located here in Kitengela along Namanga Road, just on your right if you're coming from Nairobi. Yeah, and on your left if you're coming from Namanga, just after Club 034. Yeah, we are here. Rangi fresh sana, kuna fillers, kuna hizo matough and ready zipo. Ukitaka pia ma undercoats ziko, kila kitu iko. As long as you are dealing with paints, ukuta fresh sana, color yoyote unataka. So unaona pale kuna hadi color zenye hujaona kwa life yako, hizo zote ziko green green, brown green, white green, blue green, unaona apple green, mango yellow, yote iko.
The weather guard. Yeah. Yeah.
Yeah.
Tuko Decodura, wako na rangi zote, make sure to visit them katikati ya 034 na Rixos.
Yes.
So Tumbili, it was nice having you.
Thank you so much, Belinda.
Thank you for your time. Na kama kuna kitu Tumbili ameambia watu ya maana, don't give up.
Yes.
Just start, believe in yourself. Anza kitu yako kama youth. Be your own employer. Unajua pale nje hakuna makazi. Tumbili, it was nice having you.
Yes. Nice to meet you, nice to have you, for having me. Hey, naogopaga sometimes kusema having me.
Ah, sijamu have. Tumepatana. Bedhi amekuwa akinipotelea nikampata.